Ikulu ya Marekani, White House, imetoa mwelekeo mpya jinsi ya vipimo kubaini walioambukizwa virusi vya korona itakavyofanyika na namna ya kufungua tena shughuli za kawaida hapa Marekani.
45 days ago, many of you joined me in the Rose Garden to launch a new partnership with the private sector to dramatically increase and accelerate America's capacity to test for the coronavirus. We made
Mwelekeo huo umetolewa wakati Rais wa Marekani Donald Trump ametangaza kwamba sehemu zote za nchi zipo katika hali nzuri au zinaendelea kuwa vizuri. White House imezindua kile imetaja kama mpango mpana wa kuhakikisha kwamba kuna vipimo vya kutosha dhidi ya virusi vya korona ili kuwezesha kila jimbo kupima angalau asilimia 2.6 ya wakazi kila mwezi. Majimbo ambayo yameathirika zaidi na maambukizi ya virusi hivyo yataongeza idadi ya vipimo mara mbili zaidi. Mpango huo umetolewa huku White House ikipanga kuanza kufungua shughuli za kawaida na kuangazia juhudi za Rais Trump za ujenzi wa uchumi baada ya kuathirika zaidi kutokana na janga la korona. Trump amesema upimaji wa virusi hivyo halitakuwa tatizo kabisa, akiongezea kwamba kuna njaa ya kutaka kufungua tena shughuli za kawaida nchini Marekani.
Thank you very much. Thank you.